Kwa majina naitwa Dr. Caroline Moi kutoka Kasarani. Jina clinic tunajiita Kawa Health Nutri Clinics. Tuko Kasarani karibu na Power Star Supermarket. Leo tunaongea kuhusu kizazi kwa mwanaume ama kutopata mtoto kwa mwanaume. Hii shida imekuwa nyingi sana especially kwa familia. Wakati mwingi saa zile familia imekosa mtoto, huwa inasemekana mama ndiye ako na shida, lakini sio kwa kila wakati. In fact, siku hizi kuna statistics ama kuna ile kiwango imekuwa kwa familia mingi ama familia nyingi, 33% of zile cases tuko nazo za infertility, wanaume ndio huwa na shida, lakini wanaume wenyewe hawakubali kuwa wako na hizo shida za infertility. Saa zile mmekaa kwa ndoa wewe na bibi yako na kuna shida ya kupata mtoto, sio vizuri kila wakati unasema bibi yako ndio ako na shida. Si tu huwa tunasema kujeni kwa clinic nyinyi wote wawili tuwaangalie. Kama wewe mwanaume ndio umepatikana na shida, itikia kukunywa dawa, kwa sababu wanaume wengi huwa hawaitikii. Ukitikia kukunywa dawa na tukutibu kulingana na vile tunafanya hapa kwa kliniki yetu, huwa watu wengi sana wanasaidika. Wakati mwingi saa zile mwanaume amekuja kwa kliniki yetu, huwa tunachukua historia yake. Tukichukua historia yake, tunamuuliza kama pengine ashaipata mtoto hapo nyuma ama hajawahi pata mtoto nyuma, ama ashaikuwa na historia yote ya kupata mtoto kwa maisha yake. Kama hakuna historia kama hiyo, tunaweza kujua mahali tutaanzia. Huwa tunaanzia na vipimo, tunaangalia kama huo unaweza kuwa na any STI yenye inaweza sababisha pengine hiyo mishipa kufunga. Tunaangalia mbegu zako za mwanaume vile zinatoshana. Watu wengi huwa na shida za mbegu, mbegu zinakuwa ni chache, zingine hazina ile shape inatakikana, zingine hazitembei vizuri, zingine maji inakuwa ni kidogo, mbegu zinapatikana. Na kuna mwanaume mwingine pia huwa anatoa maji yenye haina mbegu. Kwa hivyo ukijaribu kumwambia yeye hana hiyo nguvu ya kizazi, anakataa kwa sababu yeye anasema yeye mwenyewe ako na hiyo maji ya kizazi, na pengine huenda ukawa hiyo mbegu, hiyo maji haina mbegu hata kidogo. Tukifanya ile utafiti yetu, kuna ile test tunafanyanga inaitwa seminalysis. Seminalysis huwa tunaangalia kama hiyo mbegu, kama hiyo maji iko na mbegu, kama mbegu ziko zinatoshana kiasi gani. Kuna ile kiasi huwa tunasema ndio mwanaume aweze kupata mtoto lazima akuwe na kiasi ya mbegu 50 million and above. Wengine wanaweza kuwa pengine ako na hiyo mbegu lakini mbegu zake ni kidogo, inakuwa ni less than 50 million. Kwa hivyo tunaweza kukupatia dawa, tunaongeza hizo mbegu na pia tunakupatia ile chakula unahitaji kutumia ndio tuongeze hizo mbegu pia ukiendelea na dawa. Na ukifanya hivyo huenda ukasaidika, na kwa wale wengi tumewasaidia. Tunakuanga na mambo ya infection pia. Kuna zile infections huwa zinakuja, mambo zinakushika. Saa zingine unapatikana na infection na huendi kutibiwa vizuri. What you do, unakunywa tu dawa, hiyo infection nafikiria imeisha. Na pengine wewe ukipata hiyo infection hamkuji na bibi yako kwa clinic kutibiwa, unakunywa dawa peke yako ama bibi yako anakunywa dawa peke yake, ile infection inaendelea kufanya madhara ndani yako. Ile kitu tunafanya huwa tunawapatia dawa nyinyi wote wawili, ndio hiyo infection kwanza iishe, alafu tena tuanze kuangalia mambo ya kizazi. Sana sana ile infection huwa inafunga mishipa. Kuna ile mshipa ya mwanaume main inaitangwa vas deferens. Huenda ikakuwa na madhara huko ndani, saa zile umepata infection imekuwa chronic na inafunga. Tukiangalia kwa picha yetu, tukipiga picha, huwa tunakupatia dawa ndio tunafungua ile mishipa, na ndio mbegu inaweza kutoka kwa testis inaenda kwa ile kiungo ya mwanaume yenye huu hufanya mwanaume apate mtoto ama apeleke ile maji kutoka ndani yake anapeleka kwa bibi yake. Tukishafika hapo tunakupatia dawa, hiyo mishipa inafunguka. Wengine nao ni wale wametumia sigara kwa muda mrefu. Huwa tunawaambia watu mambo ya kutumia sigara kwa muda mrefu. Sigara huwa inafanya hizo mbegu zinakuwa chache. Wengine ni kutumia pombe, wengine ni vyakula vyenye wanatumia. Mnaona mwanaume anatumia chakula iko na mafuta sana, huenda inafunga ile mishipa. Kwa hivyo tunaambia watu sana sana huwa wanatumia ile chakula ya kuosha mishipa ama kuosha mwili na kuacha kukula hizo aina za nyama aina nyingi sana. Kukunywa pombe, tunaambia watu wanapunguza mambo ya kukunywa pombe. Ingine inaangazia hii shida ya infertility ni wale watu wamefanya masturbation kwa muda mrefu. Masturbation sana sana ile kitu hufanya huwa inaharibu ile mishipa, veins and capillaries. Huwa tunahitaji hiyo veins and capillaries kwa kupeleka sana sana hewa, that is oxygen na damu, ndio ile mishipa iweze kupeleka ile nguvu ya kiume ya mwanaume vizuri ndani ya mwanamke. Kwa hivyo saa zile mishipa imekuwa na shida juu ya masturbation, Huwa sana sana haipeleki ile maji. Ile maji inatoka vizuri kwa testis lakini haifikii mwanamke vile inafaa. Kwa hivyo tunapata hizo cases za infertility. Saa zile mwanaume anakuja kwa kliniki zetu na tunamfanya ushauri, tunajua kwamba kabisa ako na hiyo shida. Hiyo ndio tunaitanga consultation. Huwa tunamuadvise vile atafanya. Kama ni matibabu tunaweza kumpatia matibabu. Kama ni ushauri tunakupatia ushauri, alafu tuna make sure kwamba hiyo shida yako imeisha, na kama ni mtoto ulikuwa unatafuta unapata. Kutumia zile njia zetu huwa tunazitumia na tunajaribu kusaidia watu. In case ungetaka kuongea na mimi, unaweza nipata Kasarani karibu na Power Star Supermarket. Na namba yangu ya simu 0726 331 747. 0726 331 747. Jina langu ni Dr. Caro Mwai.